الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، Tulikuwa tumeanza mlango wa 18 ma yahrumu inda alqubur. Tukaona jambo la kwanza katika yale yanayoharamishwa kufanywa makaburini ambalo ni kuchinja makaburini. Jambo la pili, kuliinua kaburi kwa ziada ya mchanga unaotoka nje ya kaburi likavuka wastani wa shibri moja, kulipaka chokaa au aina yoyote ya rangi. Lakini vile vile katika yale ya haramu ni kuliandika kaburi, kulijengea au kukaa juu ya kaburi. Kwenye haya matano Sheikh akasema fi dhalika ahadith, kuna hadithi kadhaa zinazokataza mambo haya. Ya kwanza ikawa ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi au yuzada alayhi au yuktaba alayhi. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza, na hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يبنى على القبر. حديث ya tatu ni hadithi ya Abu al-Hayyaj al-Asadi قال قال لي علي بن أبي طالب ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا تدع تمثالا، وفي رواية سورة في بيت إلا طمسته، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. Kwa hiyo leo tunaanza na hadithi ya nne kati ya hadithi ambazo zinakataza haya mambo aliyoyaorodhesha kufanywa makaburini. Qala ar-rabi' an Thumamata ibn Shufay قال خرجنا مع فضالة بن عبيد إلى أرض الروم، وكان عاملا لمعاوية على الدرب، وفي رواية غزونا أرض الروم، وعلى ذلك الجيش فضالة ابن عبيد الأنصاري، فأصيب ابن عم لنا برودس فصلى عليه فضالة وقام على حفرته حتى واراه، فلما سوينا عليه حفرته قال أخفوا عنه، وفي رواية أو في الرواية الأخرى خففوا عنه، فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يأمرنا بتسوية القبور. Hii ni hadithi ya nne kati ya zile ambazo zinakataza haya mambo ambayo Sheikh ametangulia kuyataja. Ni hadithi ya Thumama ibn Shufai, anasema tulitoka tukiwa katika msafara, tumeongozana na Fadala ibn Ubaid, tunaelekea katika ardhi za Rum, Roma huko. Wakana amilan li Muawiyata ala darbi, na huyu Fadala ibn Ubaid alikuwa ni katika watumishi wa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, aliwahi kuwa khalifa wa Waislam ama kiongozi wa Waislamu. Na katika riwaya nyingine, ghazauna ardha ar-Rum, tulikwenda kupambana katika ardhi ya Rum na watu wa huko. Wa ala dhalika aljaysh Fadalatu ibn Ubaid al-Ansari, na katika hilo jeshi kiongozi alikuwa ni huyu bwana Fadala ibn Ubaid. Qala fausiba ibn ammi lana birudis, ismu makan. Anasema Thumama, mtoto wa ammi yetu akasibiwa akajeruhiwa mpaka akafa katika kisiwa ambacho kinaitwa Rudis. Fasalla alayhi Fadala, akaswaliwa na Fadala, yani imamu katika sala ya jeneza alikuwa ni Fadala. Waqama ala hufrati hatta warahu, Na akasimama kwenye kaburi lake kuendelea kushirikiana kumzika mpaka watu wakamfukia. Qala falamma sawaina alayhi hufratahu, baada ya kulifinika shimo kaburi, qala, akasema Fadala, akhifu anhu, muwepesishieni, mpunguzieni mzigo. Na katika riwaya nyingine khafifu anhu, mfanyieni takhfif. Na hii ina maana moja na akhifu anhu. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika mtume alayhi salatu wassalam, kana ya'muruna bitaswiyati alqubur, alikuwa anatuamrisha tuyasawazishe makaburi. Kwa hiyo kinachoelezewa katika hadithi hii taswiyatul qubur si maana ya makaburi kuwa tambarare sawa na ardhi isiyo makaburi, bali maana ya taswiyatul qubur ni kuto kuyainua yakavuka ule wastani wa shibri ulioruhusiwa na sheria. Na hii ndiyo maana ya akhifu anhu au khafifu anhu, mpunguzieni, msimwekee tani hapo juu ikavuka wastani ulioruhusiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii imebeba jambo moja kati ya mambo sita tuliyoyasoma, nalo ni raf'uha ziyadatan ala turabi alkhariji minha, ni kuliinua kaburi likazidi ule wastani unaotumika ama ulioruhusiwa, na mara nyingine kwa kutumia mchanga ambao hautoki hapo kaburini. Qala wa amma alhadithu almashhuru ala alalsina, na ama hadithi ambayo ni mashuhuri kwenye ndimi za watu kwa lafdhi hii, khairul quburi ad-dawarisu, kwamba makaburi yaliyo bora ni yale yaliyosambaratishwa. Ad-dawaris ni yale yaliyosambaratishwa. Hadithi hii fala asla lahu fi shay'in min kutubi sunna, haina asili katika vitabu vya sunna. Qala wa huwa bidhahirihi munkarun, na hadithi hii kwa dhahiri yake ni munkar. Wal hadithu almunkar huwa alladhi rawahu ad-da'if mukhalifan fihi lithiqat, ni ile hadithi ambayo mpokeaji ni dhaifu, alafu zaidi ya hapo amekwenda kinyume na riwaya zilizopokewa na wale ambao ni madhubuti. Hiyo hadithi inaitwa munkar. Qala wa huwa bidhahirihi munkarun, na hadithi hii kwa dhahiri yake ni munkar. Kwa lugha ya kuelewana tunasema ni dhaif. Lianna alqabra la yanbaghi an yudrasa, kwa sababu kaburi haipasi kusambaratishwa. An yudrasa, hii sio kusomwa, ni kusambaratishwa. In darasa shay zala atharuhu, bal yanbaghi an yadhalla dhahiran marfu'an 'anil ardi qadra shibrin kama sabaq, bali kinachopasa ni kaburi lidhihiri liwe limeinuliwa kutokana au kutoka usawa wa ardhi wastani wa shibri moja kama ilivyotangulia. Liyurafa fayusana wala yuhan wayuzara wala yuhjar, ili litambulike, liendelee kulindwa ile heshima ya kaburi, ikiwa ni pamoja na kutokaliwa, watu kusimama juu yake. Wayuzara wala yuhjar, lakini vile vile liinuliwe, litambulike, watu waweze kulitembelea hilo kaburi na wala lisihamwe. Qala thumma inna adh-dhahira min hadithi Fadala, kisha tutambue kwamba dhahiri ya hadithi ya Fadala ibn Ubaid kana ya'muruna bitaswiyati alqubur, aliposema kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatuamrisha tuyasawazishe makaburi. Dhahiri ya haya maneno taswiyatuha bil ardi bihaythu la turfa'u itlaqan, dhahiri inayoweza kufahamika kwa haraka haraka ni kwamba Bwana Mtume kaamrisha makaburi yasambaratishwe, yasawazishwe, yawe sawa na ardhi ya kawaida, yasiinuliwe hata kidogo. Hii ndiyo dhahiri ambayo inaweza kueleweka kwa haraka haraka. Qala wa hadha adh-dhahiru ghairu muradin qat'a, lakini dhahiri hii siyo kusudio kabisa la hadithi. Bidalili anna sunnata arraf'u qadra shibrin, kwa dalili kwamba sunna ni kuliinua kaburi wastani wa shibri, kama marrat al-isharatu ilayhi sabiqan, kama ambavyo limeashiriwa hilo katika yale yaliyotangulia. Qala wa yu'ayyidu hadha min alhadithi nafsihi qawlu Fadalata, na katika yale ambayo yanatia nguvu maana hii sahihi ni yale maneno ya Fadala mwenyewe ambayo yamekuja kwenye hadithi.
Aliposema khaffifu, khaffifu anhu au akhifu anhu, ay at-turaba, maana yake mpunguzieni mchanga. Falam ya'mur bi izalati at-turabi anhu bilkulliya, maneno ya Fadala dhahiri yake ni kwamba hajaamrisha mchanga wote uondolewe. Wa bihadha fassarahu alulama, na hii ndiyo tafsiri waliofasiri wanachuoni. Hajasema azilu anhu turab, lakini amesema khaffifu, bimaana qallilu, utruku alqalila alayhi wa azilu albaqi, bimaana wacheni mchanga kidogo, kitakachobakia kiondoeni, na hicho kidogo ni kadri ya shibri. Kwa hiyo isieleweke hadithi ya Fadala ibn Ubaid aliposema fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana ya'muruna bitaswiyati alquburi, alikuwa anatuamrisha tuyaweke sawa makaburi. Haina maana kwamba hata kile kijunju cha shibri moja kisiwepo, hapana, kile kiwepo, lakini kinachozidi hapo hicho ndicho cha kuondolewa. Na haya tunaelewa katika hadithi hiyo hiyo aliposema Fadala akhifu anhu au khaffifu anhu, mpunguzieni, na wala hajasema muondoleeni kabisa. Undhur fi almirqat, kwa sherehe zaidi na kuyaona maneno ya wanachuoni, angalia kitabu hicho Almirqat. Alkhamis, ushahidi wa tano au hadithi ya tano. Qala Muawiya radhiyallahu anhu, amesema Muawiya ibn Abi Sufyan radhi za Allah zimfikie, inna taswiyata alquburi min as-sunnah, hakika kuyasawazisha makaburi ni katika sunna. Taswiya kwa ile maana tuliyoeleza, sio kuyasambaratisha yakawa sawa na ardhi ya kawaida, lakini ni kuyaweka sawa yasiwe yamekwenda juu kupita maelekezo ya sheria. Inna taswiyata alquburi min as-sunna. Qala waqad rafa'at al-yahud wan-nasara, na mayahudi na manasara makaburi yao wameyainua mno, vijunju ni vikubwa. Fala tashabbahu bihima, msijishabihishe na wao, nyinyi yainueni wastani wa shibri, kama alivyoelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asadis, hadithi ya sita, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqa thiyabahu fatakhlisa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa, wa fi riwaya an yata'a ala qabrin. La an yajlisa ahadukum ala jamra, mmoja wenu kukalia kala moto, fatahriqa thiyabahu, likachoma nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, likapenya mpaka likaichoma ngozi yake, khairun lahu, ni bora afanye hivyo, min an yajlisa au yata ala qabrin, kuliko kukaa au kukanyaga kaburi. Hakuna mwenye akili timamu atakayelikanyaga kaa la moto akaendelea kulikanyaga likamchoma nguo yake mpaka likamchoma ngozi yake. Inawezekana ikatokea bahati mbaya kulikanyaga kaa la moto, lakini utakapokanyaga tu ukajua hili ni kaa, haraka unaondoa mguu wako. Kwa hiyo hata kwenye kaburi haifai Muislamu kukusudia kulikalia au kulikanyaga, lakini utakapokaa mahala ukabaini hili ni kaburi, inuka haraka. Utakapokanyaga mahala ukabaini hili ni kaburi, inua mguu wako haraka. Kwa hiyo mmoja wenu kulikanyaga kaa la moto au kuweka mguu wake juu ya kaa la moto au kulikalia kaa la moto mpaka likachoma nguo yake likafika kwenye ngozi yake, ni bora kuliko kulikalia kaburi. Bimaana kama uchungu wa kuunguzwa na kaa la moto ni huo, basi adhabu na uchungu wa kukalia kaburi au kulikanyaga ni mkubwa zaidi. Ukikhiarishwa kati ya hizi adhabu mbili au mateso mawili, bora uchague la kukalia kaa la moto. Na hayupo anayefanya hivyo. Kama anayefanya hivyo hayupo, asipatikane vile vile atakayelikalia au kusimama juu ya kaburi. Asabiu, hadithi ya saba, عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, bwana mtume amesema, la an namshi ala jamratin au sayfin, mimi kutembea juu ya kaa la moto au kwenye ncha ya upanga, au akhsifa na'li birijli, au nivitengeneze viatu vyangu kwa mguu wangu.
Ni kitu hakiwezekani. An akhsifa na'li birijli, unakitengenezaje kiatu kwa mguu yani? Ahabu ilayya min an namshi ala qabri muslimin. Ametaja haya mambo ambayo binadamu hawezi kuyafanya. Hakuna ambaye anaweza kwa khiari yake kukaa juu ya kaa la moto au kutembea juu ya makali ya upanga, na hakuna anayeweza katika hali ya kawaida kushona kiatu chake kwa mguu wake. Lakini Bwana Mtume anasema kuyafanya haya ahabu ilayya, inawezekana ikawa inapendeza kwangu, ni wepesi kwangu, min an namshia ala qabri muslimin, kuliko kutembea juu ya kaburi la Muislamu. Yani ni bora niyafanye haya ambayo mtu hayafanyi kuliko kutembea juu ya kaburi la Muislamu. Qala wama ubali awasata alquburi qadaitu hajati au wasata as-suq, na nikiwa naweza kutembea juu ya kaburi la Muislamu manake sina haya, sitajali wakati huo sehemu yoyote ambayo nitajisaidia, sawa ni makaburini au katikati ya soko. Kama mtu amekosa haya itakayomfanya aache kutembea juu ya kaburi la Muislamu, huyu ajisaidie popote, akitaka ajisaidie kwenye hayo makaburi au ajisaidie katikati ya soko. Hayupo anayejisaidia sokoni au makaburini mwenye akili timamu. Kama hili hamlifanyi, pia msitembee juu ya makaburi au msiyakanyage makaburi. Kwa hiyo hii ni staili tu ya kukemea na kuonyesha ubaya wa mtu kukalia kaburi au kutembea juu ya kaburi. Athamin, hadithi ya 8. Sheikh ameleta hadithi nyingi, lakini ukiangalia baadhi zimegusa vipengele vimoja moja, kwa hiyo ndio maana analeta hadithi nyingi hivyo. An Abi Marthad Al-Ghanawi قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها, msiswali kuyaelekea makaburi wala msiketi juu ya makaburi. Kwa hiyo hapa kipengele kusudiwa ni aljulus ala alqubur, la tusallu ila alqubur. Haya mambo ya swala kuelekea makaburi, kitakuja hicho kipengele, kwani ni katika mambo ambayo vile vile ni haram kuyafanya makaburini. Wala tajlisu alaiha, wala msikae juu ya makaburi. Qala wa fi hadhihi alahadithi thalatha, na katika hizi hadithi tatu, ya 8, ya 7 na ya 6, dalilun ala tahrimi aljulusi walwat'i, kuna dalili juu ya uharamu wa kulikalia kaburi na kulikanyaga kaburi. Ala qabri almuslimi, yani kaburi la muislam. Qala wa huwa madhhabu jumhuri alulamai ala ma naqalahu ash-Shawkani wa ghayruhu, na haya ndiyo madhehebu ya jumhuri ya wanachuoni, kundi kubwa la wanachuoni kama alivyonukuu alimamu Shawkani pamoja na wengine. Lakin haka an-Nawawi wal Asqalani anhum al-karahata faqat, lakini alimamu an-Nawawi na Ibn Hajar al-Asqalani wameeleza kwamba wanachuoni wanaona ni makruh kulikalia kaburi au kulikanyaga kaburi. Alimamu Shawkani ameeleza kuwa wanachuoni wanaona ni haramu, lakini alimamu Nawawi na Al-Asqalani Allah warahamu wanaona kuwa ni makruh, yani wameeleza kuwa wanachuoni wanaona ni makruh. Qala huwa nassu al-Imam Shafi'i fi al-Ummi, na haya ndiyo maneno ya Imamu Shafi'i kwenye kitabu al-Umm kwamba ni makruh. Wa kadhalika nassa al-Imam Muhammad fi al-athari ala al-karahati wa qala, lakini vile vile ndiyo nas ya Imamu Muhammad kwenye al-athar kwamba ni makruh, kisha akasema wa huwa qawlu Abi Hanifa, na hii ndiyo kauli ya Abu Hanifa, yani ala anna Aba Hanifa yara al-karahata fi dhalik. Hapa ananukuu maneno ya Imamu Shafi'i. Qala qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye al-Umm kitabuhu, wa akrahu wat'a al-qabri wal-julusa wal-ittikaa alayhi, na nachukia, yani akrahu ara annahu makruh shar'an, wat'a al-qabri kulikanyaga kaburi, waljulusa na kulikalia, walittikaa alayhi na kuliegemea, illa alla yajida ar-rajulu sabila ila qabri mayyitihi illa bi an yata'ahu fadhalika mawdi'u darura, Isipokuwa yule ambaye anakwenda kulitembelea kaburi au anakwenda kuzika, ili afikie kule anakoenda hakuna namna zaidi ya kupita juu ya makaburi mengine. Anasema ikiwa hali ni hiyo, hakutakuwa kuna ubaya kwa kuwa ni mlango wa dharura. Fa arju hina idhin an yasa'ahu insha Allahu ta'ala, kwa wakati huo na kwa dharura hiyo huenda jambo likawa na upana likafaa kufanywa. Waqala ba'dhu ashabina, na baadhi ya wasomi wetu wamesema la ba'sa biljulusi alayhi, hakuna ubaya kukaa juu ya kaburi. Wa innama nuhiya anil julusi alayhi litaghawuti, kwa sababu kukaa kulikokatazwa ni pale mtu anapokaa juu ya kaburi ili ajisaidie, tena haja kubwa. Walaysa hadha indana kama qal, na hili halipo kama alivyosema, yani watu kukaa makaburini ili wajisaidie. Wa in kana nuhiya anhu lilmadhhabi faqad nuhiya anhu mutlaqan lighairi almadhhabi, na ikiwa katika madhehebu imekatazwa kuchutama kaburini kwa ajili ya kujisaidia, katika madhehebu mengine imekatazwa moja kwa moja, haijalishi ni kwa hili au kwa jengine lolote. Wakaanna Shafi'i rahimahullah yushiru ila al-Imam Malik rahimahullah, na kama vile al-Imam Shafi'i kwa maneno yake haya anaashiria yale madhehebu ya al-Imam Malik Allah mrahamu, fa innahu sarraha fi al-Muwatta bit-ta'wil al-madhkur, kwani al-Imam Malik katika kitabu chake al-Muwatta ameeleza hii tafsiri aliyoiashiria al-Imam Shafi'i. Qala wala shakka fi butlanihi kama bayyanahu an-Nawawi fima naqalahu al-Hafidh, na wala hakuna shaka juu ya ubatili wa hili kama alivyoeleza al-Imamu an-Nawawi katika yale yaliyonukuliwa na al-Hafidh Ibn Hajar. Ala kulli hal, baadhi ya madhehebu wanaona kuwa ni makruhu na uharamu ni pale mtu anapolikalia kaburi ili ajisaidie, ijapokuwa hili ndio muhali zaidi baadhi ya madhehebu. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, wal karahatu indahuma idha utliqat fahiya litahrim, na maana ya makruhu kwa Imamu Shafi'i na Imamu Malik inapotajwa tu kuwa kitu ni makruhu, maana yake ni haramu. Qala wa hadha aqrabu ila as-sawabi min alqawli bilkarahati fahasb, na kauli hii ya kusema makruhu kwao ni kwa maana ya haramu ndiyo kauli ya sawa zaidi kuliko kuishia kwenye makruhu ikaeleweka kuwa ni makruhu tu. Qala wal haqq wal qawlu bitahrimi, na sawa sawa hasa katika hili la kutembea juu ya kaburi, kulikanyaga kaburi au kulikalia kaburi, alhaq wal qawlu bitahrim, kauli ya sawa ni kuwa suala hilo ni haram, liannahu alladhi yanussu alayhi hadithu Abi Hurairah wa Uqba, kwa sababu ndiyo suala ambalo limezungumziwa moja kwa moja kwenye hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Uqba. Hadithi ya Abu Huraira ni hadithi ya 6, la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqa thiyabahu, mpaka mwisho. Na hadithi ya Uqba ibn Amir ni hadithi ya 7, la an namshi ala jamratin au sayfin. Qala lima fihima min at-tarhib ash-shadid, kwa kuwa ni hadithi ambazo zimebeba onyo na vitishio vikali. Wa bihadha qala jama'atun min ash-shafi'iyya, na haya ndiyo madhehebu ya kundi katika wafuasi wa madhehebu ya Kishafi. Minhum, miongoni mwa hao ni al-Imam an-Nawawi, yeye anaona maana ya makruhu ni haram, bali ni haramu. Wa ilayhi dhahaba as-San'ani fi subul as-salami, na ndiyo madhehebu ya Imam as-San'ani kama alivyobainisha kwenye kitabu chake Subul Salam. Wa mala al-faqih Ibn Hajar al-Haytami fi az-Zawajir, na Ibn Hajar al-Haytami amemili kwenye kauli hiyo, ila annahu kabira, amemili kwamba kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa, bimaana haram, lima asharna ilayhi min alwaidi alshadid walaysa dhalika ani sawabi libaid, kwa zile dalili tulizozitaja zilizotaja makemeo na maonyo makali, walaysa dhalika ani sawabi libaid, na hilo haliko mbali na sawa, bali ndiyo la sawa. Huu ni mkusanyiko wa hadithi ambazo zote kwa pamoja zinakataza haya mambo matano.
Jambo la kwanza ni kuliinua kaburi likavuka wastani ulioruhusiwa na sheria. Jambo la pili kulipaka chokaa. Jambo la tatu kuliandika. Jambo la nne kulijengea. Jambo la tano kulikalia au kutembea juu yake. Sheikh ametaja hadithi 8 kwa lafdhi tofauti tofauti ambazo zimebeba haya mambo matano aliyoyataja kwa pamoja. Qala as-sabi', jambo la saba katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini, As-salatu ila al-quburi ni kuswali kuyaelekea makaburi. Kuswali kuyaelekea makaburi. Hapa inaingia swala juu ya kaburi, swala kulielekea kaburi, swala ndani ya makaburi. Lakini tafsiri ya dhahir, as-salatu ila al-quburi ni kuswali kuyaelekea makaburi. Lilhadithi almutaqaddimi anifan, kwa hadithi iliyotangulia muda si mrefu, hadithi ya Abu Marthad al-Ghanawi ambayo ni hadithi ya 8 katika masala iliyopita, aliposema alayhi salatu wassalam, la tusallu ila alquburi, msiswali kwa kuyaelekea makaburi. Qala wa fihi dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili ala tahrimi salati ila alqabri, juu ya uharamu wa sala kwa mtu anayeelekea makaburi, lidhahiri nahyi, kwa uwazi wa katazo. Katazo liko wazi, la tusallu ila alquburi. Hapa ndio unapata ushahidi vile vile juu ya ubaya wa kuswali kwenye misikiti ambayo mbele yake kuna makaburi. Taban Sheikh atakuja kulibainisha kwamba haijalishi kaburi msikitini liko mbele, nyuma, kulia, kushoto, madamu ni sehemu ya msikiti, kaburi linatakiwa lihame hapo. Walhaqu liman sabaqa, na haki ya kubaki katika hilo eneo ni kwa yule aliyetangulia. Kama umetangulia msikiti, kaburi linahama. Kama lilitangulia kaburi, msikiti unahama. Qala wa huwa ikhtiyaru an-Nawawi, na hii ndiyo ikhtiyar, uchaguzi wa Imam an-Nawawi, amechagua hilo kwamba ni haram kuswali kwa kuelekea makaburini. Faqala al-Munawi fi Faidh al-Qadir sharihan lilhadith, amesema al-Imam al-Munawi kwenye kitabu chake Faidh al-Qadir akiwa anasherehesha hadithi hii, Allah amrahamu. Ai, maana yake, maana ya la tusallu ila al-quburi, ay mustaqbilina ilaiha, msiswali mkiwa mmeelekea makaburi, mmeelekea makaburini. Lima fihi min at-ta'dhim al-baligh, kwa sababu inaleta tafsiri ya kuyatukuza hayo makaburi. Li'annahu min martabati al-ma'bud, kwa sababu ni kama vile anachukua daraja ya mwenye kuabudiwa. Fajamaa yani alhaditha bitamamihi, kwa hiyo hadithi kwa ujumla wake imekusanya baina nahi anil istikhfafi bit-ta'dhim wat-ta'dhim al-baligh. Hadithi imekusanya kwa ukamilifu wake kati ya kukataza kule kudharau kutukuza na kutukuza kuliko pitiliza, kati ya kudharau kutukuza na kutukuza kuliko pitiliza. Yani kuna mwingine anaweza akaona kwani kuna shida gani kuwa na kaburi mbele, sisi hatumtukuzi. Hata mkiwa na hoja hiyo haifai. Na kuna wale ambao wameliweka kaburi kwa nia hasa kwamba huyu ni sharifu, heshima yake azikwe hapa, huyu pia anaingia kwenye katazo. Kwa hiyo wale ambao yastakhifuna bit'adhim wanaona hamna shida, sisi wala hatuna mpango naye, tumemweka tu hapo mbele, pia haifai. La tusallu ila alqubur, sawaan unakusudia kumtukuza au unakusudia tofauti na hivyo. Msikiti ni msikiti, kaburi liende makaburini. Thumma qala fi mawdhi'in akhar, kisha akasema al-Imam al-Munawi sehemu nyingine, fa inna dhalika makruhun, kufanya hivyo ni makruh. Yani kufanya vipi? Kuswali kuelekea makaburini, eh? Qala fa in qasada insanun at-tabarruka bisalati fi tilka al-buq'a, ikiwa anayeswali sasa atakusudia kutafuta baraka kwa kuswali sehemu ile, faqad ibtada fi ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, huyo anakuwa amezusha katika dini jambo ambalo sheria ya Allah haijaidhinisha, kwamba nikiswali msikiti ule kwa kuwa pale mbele kuna kaburi, Na aliyezikwa pale ni maulana, ni sharifu, sijui ni kitu gani, swala yangu itakuwa bora, nitapata baraka. Huyu kaja na bid'a nyingine. Qala wal muradu karahatu at-tanzih, na muradi wa makruh ni ile karaha ya kutakasa, ni ile makruhu ambayo tunaielewa sasa, sababu karaha inakuwa karahatu tahrim na karahatu at-tanzih. Hii karahatu tanzih ndio hiyo makruhu ambayo kila mmoja wetu anaijua kwamba jambo lisilopendeza kisheria. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi, kadha qala ashabuna, hivi ndivyo alivyosema jamaa zetu. Walau qila bitahrimihi li dhahiri alhadith lam yab'ud, na lau wengesema kwamba kufanya hivyo ni haramu kwa dhahiri ya hadithi, tafsiri hiyo pia ingekuwa hawajaenda mbali. Wayukhadhu min alhadithi annahyu an salati fi almaqbara, na katika faida zinazochukuliwa kwenye hadithi hii ni katazo la kuswali makaburini. Fahuwa makruhun karahata tahrim, kuswali makaburini, wachilia mbali kuyaelekea makaburini tu hapo ni haramu haramu. Qala wayanbaghi an yu'lama, baada ya kunukuu maneno ya Imam al-Munawi anasema wayanbaghi an yu'lama, na inapasa watu watambue anna at-tahrim al-madhkura inma huwa idha lam yaqsid bilistiqbali ta'dhim al-qubur. Huu haramu ni pale ambapo anayeswali kwa kuelekea makaburi hajakusudia kuelekea huko kuyatukuza hayo makaburi, wa illa fahuwa shirk. Lakini kama atakusudia kuyatukuza makaburi na wale waliozikwa kwenye hayo makaburi, huyo anakuwa mshirikina tena, anavuka hiyo daraja ya haramu, anakwenda kwenye daraja mbaya zaidi ya kufanya ushirikina. Yani akiswali kuelekea makaburi ta'dhiman lilmaqburi, kwa ajili ya kumtukuza yule aliye kaburini, fahadha mushrikun billah, huyo anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii swala atakuwa amemswalia huyo aliyezikwa. Qala Sheikh Ali Al-Qari fi al-Mirqat fi sharhihi lihadha al-hadith, amesema Sheikh Ali Al-Qari kwenye kitabu chake Al-Mirqat akiwa anaisherehesha hadithi hii amesema, walau kana hadha at-ta'dhimu haqiqatan lilqabri, na lau huku kutukuza kwa huyu anayeswali hasa analitukuza kaburi, walisahibihi, na yule aliyezikwa kwenye hilo kaburi, la kafara almu'azzamu, la'allahu almu'azzim, la kafara almu'azzim, huyu anayetukuza ingekuwa ameingia katika ukafiri, maana huyu aliyekufa tayari ameshakufa. Fatashabbuhu bihi makruhun wa yanbaghi an yakuna karahata tahrim, kujishabihisha na hili ni kitu ambacho kinachukiza, na kuchukiza huku anakokutaja wanachuoni ni kule kuchukiza kwa haramu, yani kujishabihisha hata na huyu ambaye anakusudia kumtukuza, hata kama wewe huna nia hiyo, lakini kujishabihisha na huyu ambaye anaweza akafanya hivyo ni kitu kisichofaa. Wa fi maanahu bal aula minhu, na katika maana yanayofanana na hili, bali huenda lina nguvu zaidi katika hukumu kuliko hili, aljinazatu almawdu'a wa huwa mimma ibtuliya bihi ahlu Makkah haythu yad'una aljinaza 'inda alka'ba thumma yastaqbiluna ilayha. Anasema Sheikh Ali Al-Qari, na katika lile ambalo uovu wake ni mkubwa kuliko hili la kuswali kulielekea kaburi, ni kuswali kwa kulielekea jeneza likuwa liko, yani mtu bado hajazikwa, yuko hapo juu, tunamweka mbele, alafu tunaswali kumwelekea yeye huku. Tunatakiwa tukiingiza jeneza kabla ya kuliswalia likae huko nyuma, lisikae huku mbele. Qala wa huwa mimma ibtuliya bihi ahlu Makka, na huu ni mtihani ambao wanao watu wa Makka, haithu yadhauna aljinazata inda alkaaba thumma yastaqbiluna ilayha, wanaweka majeneza kwenye alkaaba alafu wanaswali wakiwa wameelekea. Kama haifai kuswali kulielekea kaburi, huyu ashazikwa, kuswali kulielekea jeneza min babi aula. Athamin, Jambo la nane katika yale yaliyoharamishwa makaburini, as-salatu indaha, ni kuswali hapo makaburini penyewe, walau biduni istiqbalin, hata kama itakuwa kwa kuto kuyaelekea makaburi. Yani tumekwenda hapa ndio makaburini Njiro, labda ardhi ya makaburi, ukaswali hapo. Yani kwa nini uswali makaburini? Una nia gani hasa? Haijalishi hata kama makaburi yatakuwa nyuma yako, eh? Lakini madamu pale panaitwa makaburini, sio sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya swala, ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maziara au makaburi. Kufanya hivyo ni haramu. Taban inaweza ikatoka swala moja, nayo ni swala ya maiti. Swala ya maiti inafaa kumswalia hata akiwa huko makaburini, kama alivyowahi kufanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo la nane ni as-salatu indaha, kuswali makaburini, walau biduni istiqbal, hata kama itakuwa kwa kuto kuyaelekea makaburi. Wa fihi hadith, na katika hili kuna hadithi kadha wa kadha. Al-awwal, ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema, al-ardu kulluha masjid, ardhi yote ni sehemu inayofaa kuswalia. Kwa lugha iliyozoeleka, ardhi yote ni msikiti, lakini masjid maanahu mawdhi'un yasluhu lisujudi wa huwa as-salah, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Kwa hiyo al-ardu kulluha masjid, ardhi yote ni sehemu inayofaa kuswaliwa, isipokuwa maeneo machache ambayo sheria imeyavua hayo maeneo. Na hakika hili ni katika tunu tuliotunukiwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliotutangulia min ahli alkitab walikuwa hawaswali isipokuwa sehemu maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya sala. Lakini sisi ukiwa karibu na msikiti, njoo msikitini. Uko machakani, uko maporini, umekwenda kuinda, sijui umekwenda kufanyaje, unalima huko, hakuna msikiti. Umefika muda wa swala, faadhin waqim thumma salli, adhini qimu walafu swali. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli, yoyote katika umma wangu atakayedirikiwa na swala popote aswali. Ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi kwangu imefanywa ni sehemu inayofaa kuswalia na inayofaa kujitahirishia. Kwa hiyo hakuna namna ya kutoka. Upo zako huko nje ya mji, huna maji, muda wa swala umefika, unatayammam, unaswali. Waliotutangulia hawakuwa hivyo. Al-ardu kulluha masjid, ardhi yote ni sehemu ya kuswalia, illa al-maqbarata wal-hammam, isipokuwa makaburini na maliwatoni. Illa al-maqbara wal-hammam, isipokuwa makaburini na maliwatoni, hizi si sehemu za kuswalia. Kwa hiyo katika maeneo ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kuswali ni pamoja na makaburini. Athani, hadithi ya pili katika zile zinazoonyesha kutokufaa kuswali makaburini, an Anas radhiyallahu anhu qala au anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha ani salati baina al-qubur. Anas ibn Malik anasema kuwa Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kuswali baina ya makaburi, kuswali baina ya makaburi. Athalithu, ushahidi wa tatu au hadithi ya tatu, عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا، أي صلوا بعض صلاتكم وهي السنن والنوافل في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا، ولا msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, bitarki salati fiha, kwa kuacha kuswali katika nyumba zenu, kwa sababu makaburini hapaswaliwi. Mnapoacha kuswali ndani ya nyumba zenu, mmezishabihisha nyumba zenu na makaburi. Ndio maana haya maneno ij'alu fi buyutikum min salatikum, baadhi ya swala zenu ziswalini ndani ya nyumba zenu. Kwa wanaume hapa zinakusudiwa swala za sunna, kwa wanawake ni sunna na pamoja na Faradhi. Hakika katika yale yanayofanywa katika majumba ikawa ni sababu ya majumba kupata uhai ni pamoja na kuswali ndani ya majumba yetu. Tutengeneze utaratibu huo kiasi ya kwamba watoto wakituona tunaswali wasishangae kwamba imekuwaje leo baba anaswali nyumbani. Tunajua anayeswali nyumbani huwa ni mama tu, baba amekwama wapi? Lakini mtoto akiona kabla hujaenda msikitini unapata rak'atain, na kama umeswali karibu na nyumbani kwako ni vyema hata sunna ya baadia ukaiswalie wapi? Ukaiswalie nyumbani, kama upo karibu na nyumbani. Ijapokuwa maisha ya mjini pirika pirika, inawezekana swala za mchana mtu zinamkuta mjini, na labda ofisini hakuna mazingira ya kuswali hata sunna, basi vitu vyote anamalizia msikitini. Lakini panapokuwa na fursa, unapokuwa nyumbani au hata ofisini, ndio nyumba yako hiyo, unapokuwa kwenye shughuli, kama mazingira yanaruhusu, kabla hujaenda li salati al-asr au salati dhuhur mathalan, unapata zile rakaa za sunna. Ukifika msikitini unapiga tu kablia, na kama umeingia watu wanakimu, unakuwa hujapitwa, unaungana na jamaa. Ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura. Arabi', hadithi ya nne, an Abi Hurairah qal, ni hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira amesema radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la taj'alu buyutakum maqabir, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Kwa maana gani? Mkaacha kuswali ndani ya nyumba zenu. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shaytan hukimbia kwenye nyumba ambayo husomwa ndani ya nyumba hiyo suratul Baqara. Idhan la taj'alu buyutakum maqabira, kwa kuacha kusali na kwa kuacha vile vile kusoma Qur'ani ndani ya nyumba zenu. Msiache haya, mkiacha nyumba zenu zitakuwa zinafanana na makaburi, kwani makaburini hapaswaliwi wala hapasomwi Qur'an. Hivyo ili nyumba zenu zisifanane na makaburi, swalini katika nyumba zenu na pia isomeni Qur'ani ndani ya nyumba zenu. Qala وقد ترجم البخاري للحديث الثالث بقوله باب كراهية الصلاة في المقابر. أنا سيما حديث يتاتو حديث ابن عمر رضي الله عنهما، اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا. هي حديث الإمام النووي، الإمام البخاري عليه رحمة الله تعالى amewekea anwani inayosema babu karahiyati salati fil maqabir, mlango unaonyesha karaha ya kuswali makaburini. Qala wabayana wajha dhalika al-Hafidh fi sharhihi, na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kusherehesha Sahihu al-Bukhari kwenye hiki kipengele amebainisha kwa nini huo mlango uko hivyo. Faqala ma mukhtasaruhu, akasema maneno ambayo mukhtasari wake ni huu ufuatao. Istanbata min qawlihi fi alhadithi, amefanya istinbat, amedadavua al-Imam al-Bukhari haya maneno yake kutoka kwenye hadithi hii, la tattakhidhuha qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Anna alqubura laysat bimahallin lilibada, kwamba makaburini si mahala pa kufanya ibada mfano wa ibada ya sala. Na al-Imam al-Bukhari kama yaqulu al-ulama, fiqhuhu fi tarajumihi, fiqhi al-Imam al-Bukhari inadhihiri katika anwani alizoziweka kwenye sahihi yake. Anwani zake mara nyingi ni istinbat ya hukumu iliyobebwa na hadithi au masala yaliyobebwa na hadithi. Kwa hiyo ni kitabu hadithin wa kitabu fiqhin fi waqtin wahid. Sahihu al-Bukhari ni kitabu cha hadithi na ni kitabu vile vile cha fiqhi, na fiqhi yenyewe inaonekana kwenye milango tu, babu kadha babu kadha, kama alivyosema babu karahiyati salati fil maqabir. Maana yake ni kwamba hii tarjama au hii anwani tayari ameshatoa hukumu kwenye hii hadithi kwamba kuswali makaburini ni makruhu, alaysa kadhalika? Qala fatakunu salatu fiha makruha, hivyo basi inakuwa kuswali makaburini ni makruh.
Qad naza'a al-Ismaili al-musannif fi hadhihi at-tarjamati faqal, na al-Imam al-Ismaili yeye amepingana na mtunzi katika hii anwani akasema alhadithu dalun ala karahiyati salati fil qabri la fil maqabir. Hadithi inaonyesha kutokufaa kuswali kaburini, sio makaburini. Kuna tofauti eh? Kuswali kaburini na kuswali makaburini. Naam. Mlango aliotaja al-Imam al-Bukhari, babu karahiyati salati fil maqabir, halafu akaleta hadithi la tattakhidhuha qubura, lakini al-Imam al-Ismaili anasema hapana, alhadithu dalun ala karahiyati au karahati salati fil qabri, hadithi inaonyesha kuchukiza kuswali kaburini, la fil maqabir, sio makaburini. Kuswali makaburini maana yake haijalishi uko juu ya kaburi au uko wapi, almuhimu ni maeneo ya makaburi. Kuswali kaburini ni kuswali pale penye kaburi penyewe. Kwa hiyo Imam al-Ismaili anasema kilichokatazwa ni kuswali kwenye kaburi, sawa sawa, lakini kuswali makaburini madamu huko juu ya kaburi, hili halimo kwenye hadithi. Yeye ndio anapovutana hapo na al-Imam al-Bukhari. Qultu qad warada bilafdhi al-maqabir kama rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah. Sijui mzozo unatoka wapi, ile hali hadithi imepokelewa kwa lafdhi ya maqabir, makaburi, kama alivyokuja katika riwaya ya Imam Muslim hadithi ya Abu Huraira, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa kuacha kuisoma Qur'an na kuswali. Waqala Ibn Tin, amesema mwanachuoni Ibn Tin, taawalahu al-Bukhari ala karahati as-salati fi al-maqabir. Al-Imam al-Bukhari hadithi amefasiri kwamba inaonyesha kuchukiza kuswali makaburini. Wa taawalahu jamaa, lakini kundi jingine wamefasiri ala annahu inma fihi an-nadbu ila as-salati fi al-buyuti, kwamba alichokusudia Mtume ni kuhimiza watu kuswali katika majumba yao. Idhil mauta la yusalluna, kwa sababu maiti hawaswali. Wengine wamesema hivyo kwamba msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, haina maana kwamba haifai kuswali makaburini. Maana yake ni kwamba msiache kuswali ndani ya nyumba zenu kama ambavyo walio katika makaburi wao hawaswali mle makaburini. Kwa hiyo na nyinyi kama hamswali katika majumba yenu, majumba yenu yatafanana na makaburi, lianna almauta la yusallun. Kaannahu qala, ni kama vile kwa tafsiri hii Bwana Mtume atakuwa amesema la takunu kalmauta alladhina la yusalluna fi buyutihim wa hiya alqubur. Jamani, msiwe kama maiti ambao hawaswali katika majumba yao, na majumba ya maiti ni makaburi. Hii ni baadhi ya tafsiri za baadhi ya wasomi. Qala fa amma jawazu salati fil maqabir, ama kufaa kuswali makaburini, au alman'u minhu, au kukataza kuswali makaburini, falaysa fil hadithi ma yukhadhu minhu dhalika, hadithi hii halina au haina swala hilo. Ibn Tini anatupa simulizi nyingine, sijui mmemwelewa. Ngoja tu yakague maneno yake kidogo, yanatiwa maabara. Qultu, Sheikh anasema mimi nasema hivi, in arada annahu la yukhadhu minhu bitariqi almantuqi famusallamun, ikiwa anakusudia kwamba dhahiri ya maneno yaliyotamkwa hayana maana hiyo, hapo tunaweza tukamuunga mkono. Wa in arada nafiya dhalika mutlaqan, lakini akiwa anakusudia kwamba hilo haliwezi kueleweka kwa namna yoyote kwenye hadithi, fala, hapa hatumuungi mkono, sababu kwenye dalili kuna mantuq na mafhum, eh? Mantuq na mafhum. Mantuq ni kile kinachoonekana katika maneno. Kinachoonekana katika maneno, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Kwa hiyo hapa almantuq ni kwamba nyumba zetu zisifanane na makaburi, lakini mafuhumu yake ni nini? Ndio hizi tafsiri ambazo zinakuja, zisifanye makaburi kwa maana msiache kuswali na kusoma Qur'ani. Kwa maana gani? Juu ya makaburi hapafanywi hivyo, au ndani ya makaburi hapafanywi hivyo, kama alivyonukuu kutoka kwa baadhi ya wasomi.
Qala wa in arada nafya dhalika mutlaqan fala, lakini ikiwa Ibn Tini anakusudia kwamba hili la kukataza kuswali makaburini halijakusudiwa katika hii hadithi, hapa hatutamuunga mkono. Faqad qaddamna wajha istinbatihi, tumeeleza namna alivyofanya istinbat au namna ya istinbati ya kueleza hiyo maana ya kukataza kuswali makaburini kwenye hii hadithi. Lakini zaidi ya hapo, waqad naqala Ibn al-Mundhiri an akthari ahli al-ilmi annahum istadallu bihadha al-hadith ala anna al-maqbarata laysa bimawdi'in lis-salati. Lakini tumenukuu maneno ya Ibn al-Mundhiri, mzee wa al-Ijma', kutoka kwa wengi katika wasomi kwamba wamestadili kwa hadithi hii la tattakhidhuha qubura, kwamba makaburini si mahala pa kuswaliwa. Wakadha qala al-Baghawi fi sharh as-sunnah wal-Khattabi fi ma'alim as-sunan la'alla. Na hivi ndivyo alivyosema al-Imam al-Baghawi kwenye sharh as-sunnah na al-Imam al-Khattabi huenda anakusudia kwenye Maalim as-Sunan. Qultu, Sheikh anasema nami nasema hivi kwa mara nyingine, wa hadha huwa al-arjahu, na hili ndilo lenye nguvu kwamba hadithi ni ushahidi kuwa makaburini si mahala pa kuswali. Wa hadha huwa al-arjahu, na hili ndio lenye nguvu. Lipi? Anna al-haditha, kwamba hii hadithi yadullu ala anna al-maqbarata laysa mawdi'an lis-salati, inaonyesha kwamba makaburini si mahala pa kuswaliwa. La siyama, hasa hasa bilafdhi Abi Huraira, ile hadithi ya Abu Huraira, fahuwa asrahu fi dalala, iko wazi katika ushahidi. Qala wa qawlu al-Ismaili, anarudi sasa kwa al-Ismaili ambaye amesema al-hadithu dalun ala karahati salati fi al-qabri la fi al-maqabiri, wa naza'a al-Imam al-Bukhari fi dhalik, ay fima jaa fi tarjamatihi fi sahihi. Qala wa qawlu al-Ismaili, na qawli ya mwanachuoni al-Ismaili yadullu ala karahati salati fi al-qabri la fi al-maqabiri, maneno yake haya ma mukhalafatihi as-sariha li hadithi Abi Huraira, pamoja na kwamba yanapingana wazi kabisa na hadithi ya Abu Huraira, fala yahsunu, lakini vile vile si vyema hamlu hadithi Ibn Umar alayhi, kuifasiri hadithi ya Ibn Umar kwa tafsiri hii al-Ismaili, lianna as-salata fi al-qabri ghairu mumkina ada, kwa sababu kuswali kaburini haiwezekani. Sasa inawezekana alichokusudia al-Ismaili kwamba hadithi inaonyesha juu ya katazo la kuswali kaburini ni kaburi lenyewe, sasa sawa ni iwe juu ama iwe ndani ya kaburi. Sheikh anasema hilo haliwezekani. Fa kaifa yuhmalu kalamu shari'i alayhi, sasa inawezekanaje yani maneno haya ya kisheria yakatafsiriwa tafsiri hii ambayo hata akili huwa inakataa kwamba mtu anaswali juu ya kaburi kabisa, katumwa na mganga huyu, au anaswali ndani ya kaburi kwa maksudi, yani ni jambo ambalo muhali. Akisema haiwezekani, inawezekana asilimia kubwa anakusudia kuswali juu ya kaburi, kwa maana hii tuliyoeleza, mtu anakusudia kabisa aswali juu ya kaburi. Qala wa qawlu Ibn Tin, na maneno ya Ibn Tin kanukuu hapa kwamba maana ya la tattakhidhuha qubura, hii pia haina maana kuwa haifai kuswali makaburini, bali kilichokusudiwa ni kwamba msiache kuswali katika nyumba zenu zikafanana na makaburi, kama ambavyo maiti ndani ya makaburi hawaswali. Amenukuu hayo maneno Ibn Tin, eh? Qala wa qawlu Ibn Tin, na maneno ya Ibn Tin al-Imam Abdul Wahid aliposema almauta la yusalluna, kuwa maiti hawaswali, laysa bisahih, haya maneno si sawa, liannahu lam yarid nassun fi shar'i yanfi dhalika, sababu hakuna dalili iliyokuja iliyosema kwamba maiti hawaswali makaburini. Wa huwa min al-umuri al-ghaibiyya allati la yanbaghi al-battu fiha illa binass, na haya ni katika mambo yaliyofichika, hatutakiwi kuwa na kauli isipokuwa panapokuwa na dalili. Wanaswali au hawaswali, Allahu a'lam. Taban, baada ya kufa mtu hawi tena mukallaf, lakini kuna baadhi ya vitu ahlul khairi wanafanya katika kumshukuru Allah subhana na kumhimidi. Watu peponi wanamsabih Allah subhana wa ta'ala, lakini sio tasbihi ya taklif.
Kwamba amekalifishwa afanye ibada ili baadaye kuwe na malipo. Hapana, hayo yanaishia hapa hapa duniani. Kwa hiyo hakuna dalili iliyoeleza kwamba makaburini huko watu hawaswali. Ilitakiwa iwepo hiyo dalili ndio tuseme hawaswali, wadhalika mafqudun, na hilo halipo. Bal qad jaa ma yubtilu itlaq alqawli bihi, bali yapo mapokezi yanayoonyesha kwamba haifai kuiacha kauli hivyo wazi kwamba hawaswali waliozikwa. Katika yale yaliyokuja, wa huwa salatu Musa alayhi salatu wassalam fi qabrihi, ni swala ya Musa, anaswali kaburini Musa alayhi salatu wassalam, kama raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lailata usriya bihi ala ma rawahu Muslim fi sahihi, kama ambavyo bwana mtume kamuona katika usiku wake wa safari ya Isra na Mi'raj, na hadithi amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Kwa hiyo kusema almauta la yusalluna, na imepokelewa kwamba Musa Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasallam raa Musa yusalli, na Musa tayari ameshakufa na amezikwa. Kwa hiyo akamuona katika ulimwengu wa barzakh. Sisi tunafasiri kuwa ni kaburi, maana yake kazikwa. Wakadhalika salatu al-anbiya alayhim salatu wassalam muqtadina bihi fi tilka al-laila kama thabata fi sahihi, lakini vile vile swala ya mitume aliyowaswalisha kwenye al-Masjid al-Aqsa, na hao walikufa wakazikwa, ijapokuwa walikuwa ni ulimwengu wa barzakh, lakini ndio tunasema wanaswali kwa sababu walioswalisha mtume alayhi salatu wassalam. Bal thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, bali imethibiti kuwa mtume kasema, al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Ama wanaswalije, Allahu aalam. Kwa Ibn Tin aliposema al-mauta la yusallun, yeye amekusanya maiti wote na dalili zinaonyesha kuwa al-anbiya yusallun. Kwa hiyo maneno yake haya ni maneno chakavu, hayana dalili, na dalili zinazoonekana zinakwenda kinyume na hiki alichokishauri. Bal qad jaa anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma huwa a'ammu mimma dhakarna, bali kwa taarifa yenu imepokelewa kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam maneno mapana zaidi ya haya ambayo tumeyatanguliza kwamba mitume wanaswali. Wadhalika fi hadithi Abi Hurairata fi suali almalakaini lilmu'mini fi alqabr, na hayo ni yale yaliyokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira wakati bwana mtume anasimulia maswali ya malaika wawili wanayomuuliza mu'min akiwa kaburini. Fayuqalu lahu jlis, ataambiwa kaa. Fayajlisu qad muthilat lahu ash-shamsu wa qad adhanat lilghurub, atakaa alafu ataona kama vile jua linaelekea kuzama, anaona kama vile jua linaelekea kuzama. Fayuqalu lahu araaitaka hadha alladhi kana fikum ma taqulu fihi wama tashhadu alayhi. Anaanza kuulizwa, ameketishwa pale, anaona kama vile au shakati shamsu an taghruba, anaona anapitwa na swala ya alasiri, yani kwa ile akili yake haraka haraka ameonyeshwa kitu kama jua na linaelekea kuzama, huku anaulizwa maswali, unasema nini kuhusiana na huyu aliyekuwa nanyi ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wa madha tashhadu alayhi? Fayaqulu, huyu mu'min atasema da'uni hatta usallia, niacheni kwanza niswali jamani, sijaswali alasiri, jua linazama. Wa huwa fil qabri. Fayaqulani innaka satafalu, utafanya lakini tujibu haya maswali kwanza. Kwa hiyo hii hadithi ni kama vile inaashiria inawezekana kumbe ikawa kuna kitu kama hicho, lakini inawezekana kilichokusudiwa hapa ni kuonyesha kwamba mu'min anakuwa bado ana hirsi ya kufanya khairi hata akishakufa, ijapokuwa sio mukallaf tena. Qala fahadha alhadithu sarihun fi anna almu'mina aidan yusalli fi qabrihi, hadithi hii iko wazi kwamba mu'min kumbe hata kaburini anaswali. Fabatala bidhalika alqawlu bi anna almauta la yusallun. Kwa hiyo kauli ya Ibn Tini inabatilika aliposema kuwa maiti hawaswali. Watarajaha anna almurada bihadithi Ibn Umar anna almaqbarata laysat mawdi'an lis-salati, wallahu a'lam. Na hivyo basi itakuwa muradi wa hadithi ya Ibn Umar kwamba makaburini si maeneo ya kuswali, wallahu ta'ala a'lam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Nashauri leo tukomee hapa, manake bado maneno Yanaendelea katika kulisherehesha hili zaidi na zaidi. Kwa hiyo juma lijalo insha Allahu taala tutaanzia kutoka hapa tulipoishia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.